Nashukuru ndugu zangu wa Mita Boxing Promotion ni waloweza kumleta Karim Mandonga ndani ya Dodoma, ndani ya makao makuu. Na leo nimeenjoy kiasi kikubwa sana kwa sababu nimepata nafasi nyingi ambazo sijawahi kupata. Pia walinipambania kwa juhudi zote na wamenifikisha bungeni. Kwa hiyo cha kwanza natoa shukrani kubwa sana kwa Mita Boxing Promotion. Ni watu ambao wako makini sana na Karim Mandonga Mtukazi. Hasa Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi. Waga sijawahi kupoa hata siku moja. Na kawa akijua Mandonga Mtukazi kaja na slogan mpya na amekuja kwenye pambano hili kwa pata shika nguo kuchanika. E bwana, ngumi mpya inayotangazwa kwa sababu ya huyu mpinzani wetu anaotoka nchi ya jirani inaitwa Kitimbwi Yaya. Hii ngumi Kitimbwi Yaya ina masharti magumu. Hii ngumi ni hatari. Yaani hiyo ngumi ina vitimbwi haina mfano. Kwa sababu hiyo ngumi unaweza ukapigwa afu ukajikuta umefuta profile la kule kichwa. Ukasahau nyumbani kwenu, ukasahau na watu uliokuwa nao. Hiyo ndio inaitwa Kitimbwi Yaya. Hii Kitimbwi Yaya ni maelekezo ya mkanda wa nchi unavyokwenda. Ndio ngumi hii ya Mandonga Mtukazi. Nimekuja na slogan mpya. Wakawa wakijua Mandonga Mtukazi tarehe 24 mwezi wa 6, huyu namsubiri kwa udi na uvumba. Huyu namsubiri kwa udi na uvumba. Huyu bondia sio anaitwa nani? Nani jina lake?
Charles Misanjo.
Huyu Mama Sancho, sasa nimembadilisha jina. Huyu anaitwa Mama Sancho wa kutoka Malawi. Tanzania akifika anataka anapigwa, hataki anapigwa. Kwa sababu sisi ndio wazee wa slogan na hatujawahi kupoa. Tunavyoongea na tunavyofanya ndio hivyo hivyo. Sio kwamba tunakuwa na maneno mengi, ngumi hakuna. Ila Kitimbwi Yaya inamuhusu huyu bwana. Hamna lolote la kubabaisha na hamna mbambamba katika ngumi ya Mandonga Mtukazi. Mandonga Mtukazi ni mtu wa kazi tu. Na kaya akijua akitupiga kama tumempiga na tukimpiga tumempiga tu. Yaani huyu kaya kanyaga kwa Mandonga Mtukazi. Hii ngumi ya Kitimbwi Yaya e bwana inamuhusu. Yaani kazi anayo. Tarehe 24 mwezi wa 6 ndani ya makao makuu Dodoma. E bwana, Watanzania wote tuliokuwepo Dodoma na nje ya Dodoma waje waangalie siku hiyo. Kwa Mandonga amekuja na slogan mpya, Kitimbwi Yaya ni ngumi ya aina gani? Mbona Mandonga anakuwa na slogan nyingi? Na hizi slogan zinaishia wapi? Sasa mtakuja kuona siku hiyo. Yaani kibaya kinachofanyika na kizuri kinachotokea. E bwana, anataka anapigwa, hataki anapigwa. Hii ngumi inaitwa Kitimbwi Yaya. Ndugu zangu, kwanza mmenipokea vizuri na nashukuru mmenisikia Mandonga Mtukazi nimeongea kitu gani, na kama jinsi nilivyoongea nashukuru Mwenyezi Mungu kama na nyinyi ndugu zangu mmeweza kuja kunisapoti Mandonga Mtukazi na kuangalia Mandonga leo ana jambo gani ndani ya Dodoma. Kama nilivyosema mara kwanza, na Mungu atupe nguvu tufike siku hiyo tuangalie nini kinachotokea. Kawaida Mandonga Mtukazi huwa anasema na najua kutenda. Kwa hiyo siku hiyo ya tarehe 24, e bwana, ngumi ya Kitimbwi Yaya inafanya kazi. Yaani huyu lazima tumpige tu kivyovyote vile. Hatuwezi kubali taifa likakaa kinyonge, tukapigwa na mtu wa kigeni akaja kwenye taifa letu, afu kesho tukawa tunapapasa ya kuongea. Hiyo kitu haitakiwi. Kwa niaba ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Mama Samia, e bwana, kama alivyokuambia Mheshimiwa Rais kakwambiaje? Ukinizingua tunazinguana. Sasa tarehe 24 kuna ngumi mpya ambayo inaitwa Kitimbwi Yaya. Hiyo slogan mpya, na Kitimbwi Yaya itaonyesha maajabu ndani ya Dodoma. Wakazi wote wa Dodoma siku hiyo waje kwa bidii waangalie Mandonga Mtukazi anaonyesha nini na anafanya nini, na hiyo Kitimbwi Yaya ni ngumi ya aina gani? Eh bwana, ngumi na masakata mazito. Yaani hiyo ngumi na masakata mazito. Ni ngumi ambayo kama vile umeongea na familia alafu haijakuelewa. Unafikiri amani inapatikana nyumbani? Amani haipatikani. Kwa hiyo tuombe uzima, Mungu atuwekee wepesi siku hiyo ya tukio letu, jambo liende vizuri. Waje kwa wingi waangalie shughuli ya mwezi wa 6 tarehe 24. Mungu atupe nguvu wakazi wa Dodoma na wa nchi ya Dodoma. Mandonga Mtukazi. Eh bwana, niko ndani ya Dodoma sasa. Ndiko na mheshimiwa hapa, nikiwa na ndugu zangu wadhamini wa Mitra, tukiwa na mheshimiwa mbunge na media kibao na vyombo vya habari vingi. Leo habari nyingi zitaenda duniani kwa sababu ya swala hilo tu. Tutoe support kwa mabondia na tusiogope lolote lile katika dunia. Pamoja, cha kwanza tumwamini Mwenyezi Mungu, pili tufanye kazi yetu tuliyotoka moyoni mwetu, na cha tatu amini kabisa chochote unachokusudia Mungu atakukamilishia. Na kifo hakina sababu. Kila mwanadamu anatembea na matatizo yake duniani.
Kweli kikukuta bahati mbaya, Mungu amekupenda zaidi. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema marehemu, na sisi atuongezee baraka, tuendelee kupambana kwa sababu ndio kazi yetu tulioipenda kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hatuna kazi nyingine ya kufanya. Zidi hapo utaenda kuwa wezi, kesho utamkuta Mandonga amepigwa mawe barabarani. Kwa hiyo utajiuliza, huyu alikuwa bondia, mbona ameingia huku? Kwa hiyo vitu kama hivi mimi naamini Mungu ndio ana maamuzi. Kwa hiyo jambo akipanga Mungu hakuna kulipangua. Ni hivyo tu.